Yes, ni ndani ya Kulfi Online TV na huu ni mwendelezo wa tamthilia yako pendwa kabisa. Hii sio nyingine ni BarristerBabu au kibongobongo iite Bondita. Sasa katika Bondita episode inayofuata tunaona mambo yanazidi kuwa mengi sana, kwani tayari Sampori unaambiwa ni mjamzito, lakini kwa upande wa wakili msomi yani Andrews, basi tunaona akiwa anafoka sana baada ya yule rafiki yake kipenzi kufanya mambo ya ajabu. Sasa kabla hatujasonga mbele kuyajua nini yanayojiri ndani ya episode ya leo, ni kusihi tu wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Kulfi Online TV ufanye kitendo cha kiungwana cha kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa ni mwanafamilia wa Kulfi Online TV na hautazijutia MB zako, kwani sisi kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Enjoy. Yes, tuanzie kwa mama mkwe yake na Sampori, ambapo anakuja na taarifa ambayo ni ya kushtusha sana, huku akiwaambia kwamba hii mkamwana tayari ni mjamzito. Lakini Sampori anashangaa sana na kusema hii inawezekanaje? Lakini pia na bwana yake akiwa anashikwa na mshangao sana, kwa sababu ni muda mrefu sana hajafanya chochote, na kuulizana kwamba inawezekanaje basi hili kutokea. Na mama mkwe basi anasema Durga Durga, akionyesha ni aina gani ya furaha aliyoko nayo. Lakini jamaa anamuuliza Sampori na kumwambia hii inawezekanaje? Mimba inatokeaje bila kufanya chochote? Basi inakuwa ni jambo la ajabu, kwani kila mtu anashangaa kwamba Sampori na mume wake hajafanya chochote. Sasa hiyo taarifa ya mimba inakujaje? Au hiyo mimba inatokeaje? Je, mama mkwe ni fitna tu atakuwa amedanganya au itakuwaje? Na jamaa anauliza inawezekanaje bila kufanya chochote, au kuna kitu kimetokea kati yetu? Lakini Sampori anamwambia hapana, hata mimi sielewi kwamba hili mama amelitoa wapi. Sasa nyumbani kwa kina Andrews tunamuona anarejea na anamkuta yule binti ambaye alikuwa ni rafiki yake wa siku nyingi, huku akiwa anafanya vitu ambavyo havieleweki. Andrews anakuja anakuwa anaguma nini kinaendelea? Na kumwambia unafanya kitu gani hapa? Umechanganyikiwa? Lakini binti kwa kujiamini sana anajibu na kumwambia unajali nini wewe? Na kumuuliza Andrews kwamba kwani mimi nina uhusiano na wewe? Lakini binti anaingiwa na wivu na kumwambia mimi sina uhusiano na wewe, lakini yeye ni mke halali wa Andrews. Sasa Andrews anashindwa kuelewa kwamba binti anazungumzia nini na kile anachokifanya ni kitu gani, yeye haelewi. Lakini Andrews alivyomfokea basi binti alikuwa anahisi kama kuna kitu kinaendelea kati yake yeye na Andrews. Lakini pia alivyotangaza kwamba yeye ni mke halali wa Andrews, Andrews alishindwa kuelewa, je, anamzungumzia Bondita au anamzungumzia nani? Upande sasa wa binti yetu ambaye ni Bondita, binti mjanja na mwenye mambo mengi sana, mwongeaji hadi kupita kiasi, yuko sebleni anafanya mambo yake. Sasa kuna karatasi ambayo alishawahi kuwa nayo kwa muda mrefu sana, akamwambia akiwa anazungumza mwenyewe tu anajiambia nitaisafisha hii karatasi mpaka ing'ae, alafu ikishang'aa vizuri nitaenda kumrudishia wakili msomi. Kwa sasa anapenda sana kumuita Andrews wakili msomi. Basi Bondita akawa anaifanya hiyo kazi ya kusafisha karatasi. Sasa ile karatasi anavyoisafisha hata mimi ninashindwa kuelewa kwamba ilikuwa ina maandishi gani, huku akiwa anajiongoza mwenyewe na kumwambia safisha Bondita, safisha mpaka ing'ae. Baada ya kung'aa basi tumpelekee wakili msomi. Haya maandishi ambayo Bondita anasafisha, je, yalikuwa yanahusiana na nini? Na hii karatasi basi anayoisafisha kwa ajili ya kumpelekea wakili msomi ambaye ni Andrews, basi itakuwa ni ya kazi gani? Je, kuna kitu gani kinatakiwa kiandikwe kwenye karatasi hiyo? Mimi na wewe bado hatujajua. Tuendelee kusonga mbele. Basi Bondita akawa anaendelea kufanya hivyo hivyo kwa kipindi kirefu, lakini hatimaye mwisho wa siku basi anafanikiwa kuisafisha ile karatasi na kuonekana nyeupe kabisa. Sasa upande wa Sampori kule bado taarifa alioletewa inakuwa ni ngumu kwake, haielewi kabisa kwamba yeye ni mjamzito na haya maneno ameyatoa wapi mama, angali wao na mume wake hajawahi kushiriki Tendo la ndoa. Labda huenda ikawa ujauzito umekuja kwa njia ya Roho Mtakatifu, mimi bado sijajua. Basi karatasi ile Bondita anaipeleka kwa wakili msomi. Sijajua kwamba anatakiwa aandikiwe vitu gani, lakini ni karatasi ambayo tayari imeshasafishwa na iko nyeupe kabisa. Hatujajua nini kinaendelea katika episodi inayofuata. Nikusihi tu uendelee kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Kila siku muda sana katika mahungu nitakuwa nakuletea update za tamthilia mbali mbali hapa hapa ndani ya Kufi Online TV. Unachotakiwa kukifanya ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, kualika ndugu jamaa na marafiki, basi ili tuweze kuwa familia kubwa yenye kuvutia na kusisimua, basi tukiwa tunashuhudia tamthilia hizi kwa lugha ya Kiswahili kabisa. Mimi sina la ziada kwa leo, nikwambie tu nakupenda na bye bye.